Na moja kati ya performance kubwa iliyofanyika siku ya leo na mwitikio ukapatikana ni ya kwako wewe. Rico, wewe ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana hapa visiwani Zanzibar. Tuizungumzie siku ya leo, kwako wewe ina umuhimu gani na kwa wanachuo pia?
Cha kwanza nishukuru Mungu kwa sababu tumekuja salama na tumemaliza salama. Lakini pili, safari hii ya Zoi kwangu mimi si mara ya kwanza, na nafikiri ni mara kama ya nne ama ya tano hii wanajumuika na chuo cha Zoi. Tunakwenda study tour, tunaongozana na wanafunzi na baadaye tunafanya tukio kama hili performance kwa ajili ya kusalimiana, kufurahi pamoja na wanafunzi. Unajua wanafunzi ni watu ambao wanakosaga zile vibe za kutuona sisi live moja kwa moja, wanaishia kutuona mitandaoni, kutuona katika TV tu basi, lakini wakikutana vitu kama hivi, tunakutana live, tunapiga picha, tunapiga story, tunazungumza, tunawaimbia kidogo, kwao tunajengea kitu fulani katika mindset zao. Lakini vile vile umuhimu wa chuo cha Zoi, Zoi naweza nikasema kwamba ni chuo ambacho ni chuo namba moja Zanzibar katika vyuo vyote ambavyo vinajishughulisha na masuala ya lugha za kigeni. Kwa sababu nasema Zoi ni chuo namba moja kwa sababu Zoi kinakwenda na mifumo ya kisasa, na kama tunavyoelewa nchi yetu ya Zanzibar tunategemea utalii, na utalii ndio una nafasi kubwa. Ina maana utalii mwenzake ni lugha. At least basi kila kijana au kila raia wa Zanzibar basi awe angalau anazungumza lugha japo moja ambayo kuweza kufanya mawasiliano na mgeni. Nafikiri tutaweza kumanage vizuri utalii. Kwa hiyo Zoi wametoa kitu kikubwa sana na fursa kubwa sana, kwa sababu hata zile nani zao masomo yao nafikiri hayako kwa bei kubwa, ni bei rahisi zaidi, isipokuwa wewe mwenyewe tu kutenga muda wako na kufika chuoni. Kwa hiyo kwangu mimi najisikia fahari sana kujumuika katika shughuli za chuo cha Zoi, kwa sababu kama nilivyoeleza, Zoi ni chuo kikubwa zaidi, na Zoi ni chuo ambacho kina mifumo naweza kusema kwamba ya ufundishaji katika rika zote, mtu mzima, mtoto wa saizi ya kati. Alafu uzuri zaidi nilichopendelea katika chuo cha Zoi na kinanivutia kufanya nao kazi vile vile, ile staili yao ya kusomesha wanafunzi wao. Kuna wale ambao wanahitaji kuwa madarasani na kuna ile unahitaji kuwa na mwanafunzi nani, mwalimu wa private ambaye mnapanga nao wanakuja nyumbani kukufundisha. Hiyo ni kitu ambacho kwa Zoi nawapa big up sana. Lakini pia kuwafanyia wanafunzi sherehe kama hizi za study tours, baadaye kuna matukio yanafanyika na wanafunzi pia kuonesha vipaji vyao wakiwa jukwani, aidha katika uzungumzaji wa lugha kuonesha ile wameimprove vipi, na pia kuonesha ubunifu wao katika kutunga michezo ya kuelimisha. Yote kwa sababu wanafunzi pia nao ni watu na wana vipaji pia. Kwa hiyo wanapofanyia matukio kama haya ni wanapata kuwajenga na kuwaona huyu atakuwa nani au huyu ana uwezo gani. Inawezekana ikawa ni moja kati ya hatua nyingine, ukiacha lugha kumbe ana kitu chengine. Kwa hiyo hili ni jambo zuri sana kwa chuo cha Zoi. Mimi niwape big up nafikiri.
Shukrani sana. Wizi Babylon, Mr. Blue.
Naam kakangu,
Uko na Masud Maganga wa Maganga TV na niko na waandishi wa habari wengine hapa. Tunazungumzia siku hii ya leo. Kwa nini uko hapa siku ya leo?
niko hapa kwa ajili ya kusupport na niko hapa kwa ajili ya pia Mheshimiwa Kassim, mkurugenzi wa Zoi. Tumekuwa tukifanya kazi muda mrefu na kitu anachokifanya ni kitu ambacho kizuri, ndio maana nikasema na mimi nijiunge kwa ajili ya kusupport watu kujua lugha, wajifunze lugha ili tuelewane, tushirikiane, kwa sababu dunia yote ni moja. Yeah.
Siku ya leo wanafunzi wa chuo cha Zoi Institute wamejumuika kwa pamoja katika ziara ya kupata angalau kukutana kwa pamoja out of chuo kama wanachuo. Wewe kwako wewe kitu gani ambacho unawaambia wanafunzi wa chuo, sio hiki tu Zoi, isipokuwa hata vyuo vingine, muda wa kutoka chuoni na kuwa nje ya chuo kupata muda wa kujumuika kwa pamoja una faida gani kwao?
Ni nzuri kwa sababu ni work and play, mnakuwa mnafanya kazi na huku mnacheza, lakini katika kucheza mnakuwa mnakutana na wengine, mnajifundisha jinsi ya kushare love. Kwa hiyo ni kitu kizuri kuliko ile ujikae ukae tu ndani mwenyewe. Kwa hiyo ni kitu kizuri kama kuna nafasi kama hii ni nzuri, unaburudika, unajifunza, Na ndo maana halisi ya maisha nafikiri.
Tuzungumzie success ama mafanikio. Kwa binadamu yoyote anapenda afanikiwe, afikie hatua kubwa. Pengine uwepo wako pia unawa inspire watu wengine ili wafikie pale ulipo wewe ama zaidi ya pale ulipo wewe. Vitu gani vya msingi unavyoweza kuambia?
Cha kwanza lazima uwe na nidhamu, na lazima uwe na nidhamu mbili, moja yako, moja nyingine yanayokuzunguka. Fanya kazi kwa bidii, muombe Mungu, usikate tamaa, na pia pokea ushauri. Hayo kwa leo machache kwenye mengi. Kwa hiyo kila laheri na Mungu atawabariki sana.
Nakushukuru sana.
Big up brother.